Hatutanyanyasa mwanamke.
Katika uchaguzi mdogo wa Juja, hali ilikuwa kiguni ponye wakati mgombea wa chama cha People's Empowerment George Koimburi alipotifua kivumbi na kuwa kifuani. Koimburi alimlambisha sakafu mgombea wa Jubilee Susan Waititu, hali iliyowakera wapinzani wake akiwemo gavana wa Kiambu James Nyoro na mwakilishi wa kike Gathoni Wamuchomba na kuvamia kituo hicho na kusambaratisha zoezi la kuhesabu kura. Katika wadi ya Rurii kaunti ya Nyandarua, Francis Muraya alimbwaga Peter Thunji wa chama cha Jubilee, hali ambayo imekiweka chama cha Rais Uhuru Kenyatta katika njia panda.
And the split in the party between Tangatanga and Kieleweke is not helping the situation. I think the owners or the leaders of Jubilee need to get together their act quickly and begin to sort out their problems, because they are losing territory, and this erosion of the support base is going to continue if I look at the future.
The party has not been very strong in grassroots engagement of its supporters, and while other parties have continued with the same trend of keeping their parties and their membership within the fold.
Wachanganuzi wa masuala ya kisiasa David Makali na Charles Kipkulei wanasema mgawanyiko wa Jubilee hasa Tangatanga na Kieleweke ndiyo chanzo cha masaibu ya Jubilee.
The UDA, which is a splinter group from the Jubilee Party, is gaining territory every coming week, every coming month, and every passing by election.
State machinery being deployed to favor one candidate always has a boomerang effect, where then it creates a resistance and a protest vote from the people who feel that other candidates are not being accorded a fair level playing field.
They need to be countered, but I don't think Jubilee is organized in the way it's carrying out its business to be able to counter UDA in any strong way.
Katika uchaguzi mdogo wa Bonchari kaunti ya Kisii, mambo yalikuwa sawia wakati Jubilee walipoonyesha kivumbi, huku mbunge wa Makadara George Aladwa akinyoshea lawama wana Jubilee kutumia kifua kupata ushindi, saa chache baada ya Raila Odinga kushutumu Jubilee kutumia polisi vibaya.
Mimi namwambia Matiang'i sasa ameona ya kwamba hii Kenya si vile anafikiria, vitu ziko tofauti na vile anafikiria, na mimi nataka kumwambia kwamba tufanye kazi pamoja. Mambo ya handshake na mambo ya BBI, hiyo ni mambo ya Uhuru Kenyatta president na Raila Amolo Odinga ambaye ni kinara wa ODM. Hiyo si mambo utaingililia, ukiingilia utachoma mikono. Kwa hivyo
If this trend continues as we approach 2022, there may be only two parties that shall be competing at the national level, and that may be ODM, the ODM party, and UDA, because these are
Makali anasema Rais Kenyatta amepoteza pakubwa na ipo haja ya kusahihisha wandani wake. Ubishi ndani ya Jubilee inatokana na uadui kati ya Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto ambaye anaegemea upande wa chama cha UDA. Jubilee chini ya Rais Kenyatta kwa wengi wanasema kuwa kinachechemea.
Of course, take it or leave it. The president is the greatest loser. If your party, you are the incumbent, you are the ruling party, and you keep losing elections, and you have deployed as much as we know in terms of resources, including state infrastructure to support your bid, and then you keep losing. It means the president is not working with the right team, or there's something that is not correct, that is not addressing, which he needs to fix before he becomes lame duck.
President Uhuru Kenyatta, the most important election, the final election for him was 2017. He won the election, he had the numbers. Even with the handshake, he still controls a significant amount of support to push through his agenda in both houses of parliament and even in a number of assemblies. And we've seen this when some bills have been passed and even using the issue of the passing of the BBI. So I don't think really that it really complicates a lot the president's mathematics, because his arithmetic ended in 2017, because we all understand that he's an outgoing president.
Kwa sasa maji yashamwagika na itakuwa vigumu kuyazoa, na sasa kila kigogo wa kisiasa anacheza kadi zake ya makini asije akatemwe kwenye serikali ijayo ya mwaka 2022. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba.